Ebana, moja ya video clip ambayo inasambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni video clip hii ambayo inamuonyesha mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa nchini Tanzania, Annoint Amani. Huyu ni moja ya mwimbaji mzuri na anapendwa na watu wengi kweli kweli. Lakini video clip hii inamuonyesha Annoint Amani akisema kwamba amemkamata mwanadada ambaye alikwenda katika nyumba yao, alikuwa anataka kuweka sumu katika chakula ili watu wote ambao watakula chakula hicho basi wapoteze maisha. Mwanadada huyu amekamatwa na wameweza kumweka sebuleni wakimhoji ni nani ambaye amemtuma aweke sumu katika chakula, lakini mwisho wa siku Annoint Amani amesema kuwa wanampeleka katika sheria. Hii ni clip ambayo nimekutana nayo na imezagaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Hebu usikie hapa hii clip anavyozungumza Annoint Amani.
Huyu dada sumu alitaka sumu iweke kwenye chakula cha Annoint Amani nyumbani kwa Annoint.
Naam, umeweza kusikia kile ambacho amekizungumza hapo Annoint Amani. Inaonekana kabisa mwanadada huyu alitumwa kwa ajili ya kuweka sumu katika chakula cha Annoint Amani na familia yao kwa ujumla, lakini mwisho wa siku Mungu ni mwema, ameepusha kikombe hiko ambapo itajulikana ni nani hasa ambaye amemtuma. Mtazamaji wa Bongo Super Media, hili ni funzo kweli kweli. Kama mtu haumuelewi katika nyumba yako, lakini pia kuna mambo yanakwenda tofauti, ni bora ufanye uchunguzi ili mwisho siku usije ukaponza watu, kwa sababu watu wanaweza wakafariki nyumba nzima kwa uzembe tu kama wa namna hii. Lakini mwisho wa siku Annoint Amani ameweza kufanikisha jambo hili la kuokoa familia nzima. Maoni yako ni yapi mtazamaji wa Bongo Super Media? Andika hapo katika sehemu ya comment.